Tuende hapa kidogo.
Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa nyuma mwiko wanabaki wanakuna nazi nyumbani siku hiyo. Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa.
Haya, tuko hapa tukiwa tunaangazia habari za hapa ndani ya Tanzania, na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinajiandaa kuelekea katika mechi ya tarehe 9 kuwania kufuzu hatua nusu fainali dhidi ya Al Masry kutokea kule nchini Misri. Kuelekea katika mechi hiyo, hapo jana tulimsikia Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, akiweza kumtambulisha Mheshimiwa Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kuwa miongoni mwa wageni maalum katika mechi yao dhidi ya Al Masry. Lakini Rais Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, pia kuwa miongoni mwa wageni maalum katika mchezo huo. Leo wameweza kuwatambulisha wengine wageni ambao watakwenda kushuhudia mtanange huo ni kina nani, pengine hapa Ahmed Ally akiweza kueleza wakati wakiendelea na hamasa hapa jijini Dar es Salaam. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano Simba.
Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno, anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi Gaza, mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria Bwela na tunapiga kila engo na tunakusanya kila nguvu na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zangu, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa. Mgeni mwaliko mwingine katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi huu wa 4, si mwingine ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhad Omar Kawambwa. Hii ni silaha yetu ya siri ya muda mrefu sana. Sasa tunakwenda kuitumia hadharani, mnyama aende nusu fainali. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli, tunapiga kila kona, na yeyote atakayethubutu kutia mkono kwenye shughuli yetu, shehe, andaa sala ya mazishi.
Haya ni Ahmed Ally huyo meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuwanadi baadhi ya wageni maalum watakaokwenda kushuhudia mtanange huo dhidi ya kikosi cha Al Masry. Lakini katika hatua nyingine tukahitaji kufahamu baada ya wageni kutangazwa nini sasa kinaendelea kuhakikisha mechi hiyo inakuwa ni mechi yenye matokeo chanya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu hapa Ahmed Ally akiweza kuelezea maandalizi kuelekea katika mchezo huo wa siku ya tarehe 9. Ahmed Ally na meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sisi ni timu kubwa sana ndugu zanguni, sio timu ya kuishia robo fainali miaka 6. Yaani haiwezekani ndani ya miaka 6 mfululizo tunakwama eneo hilo hilo moja. Kuna kazi sisi kama wanasimba hatujaifanya, ndio maana hatuvuki. Sasa safari hii tuifanye hiyo kazi ili mnyama avuke aende hatua ya nusu fainali. Au kuna mtu yote anaona kuna ugumu wa mnyama kwenda nusu fainali? Haiwezekani kwa Simba hii ninayejua mimi Benjamin Mkapa ikacheza dakika 90 ikakosa magoli matatu. Narudia tena, Simba hiyo haipo, haijazaliwa. Dakika 90 Benjamin Mkapa tukakosa magoli matatu ya kutupeleka nusu fainali. Simba hiyo haijazaliwa. Matatu tutayapata na nusu fainali tutaenda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mechi hii ndugu zanguni sio nyepesi hata kidogo. Mechi hii ni mechi ngumu mithili ya mechi ngumu nyingine ambazo tumewahi kucheza huko nyuma. Hii ni robo fainali yetu ya 6. Itakuwa ni aibu, fedheha, noma tukitolewa robo fainali ya 6 tena na timu ya mfanano na Al Masry. Kwa hiyo kila mwana Simba alichukue hilo kuanzia sasa, ya kwamba Jumatano tuna kazi ngumu ya kwenda kuifanya. Lakini kazi ngumu hii sisi Simba tunaimudu, Simba tunaiweza, wala tusiingie unyonge. Hatuwezi kutolewa robo fainali ya 6, hatuwezi kutolewa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, hatuwezi kutolewa na Al Masry. Mechi hii kila mwana Simba afanye kila anachoweza ili tupate ushindi. Mechi hii kila mwana Simba apambane anavyoweza kupambana, aamke usiku ampigie goti Mungu wake, amlilie Simba twende nusu fainali. Kuna watu wamekaa wamekenua meno namna hii, wanatusubiri tuanguke hapo mtaani pasipitike. Sasa tusisubiri dua la mwewe, tupambane kumlinda kuku wetu ili twende nusu fainali. Na hii ndugu yangu inawezekana sana, na kwa pamoja tunasema hii tunavuka.
Ni Ahmed Ali huyo meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akielezea mikakati ya kikosi hiko kuelekea katika mechi ya Aprili 9 dhidi ya kikosi cha Al Masry. Na kubwa amesema Simba sio timu ya kuishia robo fainali mara 6, hiyo haiwezekani. Kuna kazi hawajaifanya, wanatakiwa waende wakaifanye tarehe 9 kuhakikisha kwa maana wanavuka. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kuondoshwa katika michuano hiyo na kikosi cha Al Masry. Ni maneno ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, akiweza kuzungumza na waandishi wa habari katika hamasa za timu hiyo kuelekea kwenye mechi ya tarehe 9 dhidi ya Al Masry ambayo imefanyika mchana huu hapa wa leo. Kwa upande wenu, na haya maneno ya Ahmed yanasadifu kwa kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba, na kwa namna gani unaona Simba wakivuka kwenda katika hatua hiyo ya nusu fainali?
Maneno ya Ahmed unaacha kama alivyo, kwa sababu Ahmed yupo anafanya kazi yake ambayo imempeleka Simba. Moja ya kazi yake kubwa ni kuhakikisha mashabiki, wadau wa hiyo klabu wanakuwa karibu na timu yao, lakini pia ni kama kitengo cha hamasa kwenye michezo mikubwa kama hii ambayo anahitaji kuwa na watu, basi yeye ni sehemu. Na wakati mwingine pia Ahmed huwa ana act kama mfariji kipindi ambacho timu inapata matokeo mabovu, tulikuwa tunamuona yeye kila siku anakuja na maandiko, kila siku atakuja na ile la kuongea ili kuhakikisha tu wachezaji, mashabiki hawai mbali na timu yake. Na ni moja ya kazi ya PR, Public Relation Officer. Unatengenezaje mazingira mazuri kati ya wewe, kati ya taasisi yako ambayo unaisimamia, lakini pia na wateja wake. Sasa Simba kama taasisi ya mpira, watu wake au wateja wake ni mashabiki. Kwa lazima watengeneze huo umoja kuelekea mchezo mkubwa ambao upo. Kwa kila kitu ambacho anakiongea Kina lengo la kufanya hamasa kuelekea mechi, lakini yale ambayo yanatokea uwanjani mara nyingi Ahmed sio sehemu ya kuweza kumsikiliza, kwa sababu yeye hata mechi inavyoendelea kwenye uwanja wa mazoezi au sio chochote, yeye atakuja huku
Lakini anakuwepo, anashuhudia na anaona kile ambacho kinaendelea.
of course anashuhudia kama ambavyo mtu mwingine anaweza kaenda akashuhudia, lakini mwisho wa siku yeye aweza kaja kuongea ufundi huku. Yaani mashabiki wakati mwingine huwa hawahitaji sana uambie si 442 si uambie nini, wanahitaji kusikia maneno yale ambayo wao wakiyasikia atafanya waende kushabikia timu. Inawezekana pale aende afu aseme hii timu haitavuka, watu watakosa uwanjani. Anahitaji watu waende uwanjani wakashangilia timu yao. Kwa lazima aje na maneno kama haya. Kwa kwenye issue uwanjani tasalia kwa mwalimu tu. Nakumbuka baada ya Simba kutoa juzi ile Alhamisi usiku, Fadlu aliulizwa kuhusiana na ile mechi, akasema kwamba walicheza vizuri lakini matokeo yalikuwa mabaya. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na mechi inayokuja mpango wao ni upi. Alisema kwamba mechi inayokuja watacheza kama walivyocheza kule, kwa maana kwamba watahitaji kutawala mchezo ili waweze kutengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli. Lakini wakati huo huo pia lazima pia na wao wajihadhari kwenye counter attacks, kwa sababu wale mabwana tayari wana goli mbili. Al Masry lazima tu watakuja hapa kwa ajili ya kujilinda wakishambulia kwa mashambulizi ya kujistikiza. Na akasema kabisa endapo Al Masry akifanikiwa kupata bao moja, maana mzigo utaendelea kuongezeka, itamhitaji Simba afunge magoli manne ili iweze qualify. Kwa ukisikiliza maneno ya Fadlu, pendo unapata kamili au picha kamili ya namna gani ambavyo Simba wanajiandaa. Kwamba mechi ambayo inakuja ni mechi ambayo ina ugumu wake kwa level ambayo ipo ya robo finali, mpinzani ambao anacheza naye, lakini vitu vya kufanya ni viwili kama alivyosema Fadlu. Atahitaji kutengeneza nafasi, kumiliki mchezo na kufunga magoli, kitu ambacho alishindwa kufanya na mechi ya kwanza kwamba mchezo aweza kutawala. Lakini cha pili, kuhakikisha na hawezi kuruhusu, kwa sababu kisha ruhusu goli moja maana yake tayari aggregate hapa inakuwa ni mbili, inakuwa ni tatu. Wewe ili uweze kuvuka bado goli la ugenini kwenye kanuni za Afrika bado ipo, ni mashindano ya Afrika. Kuna bidi ufunge wewe magoli manne. Kwa kila goli ambalo unahitaji kuruhusu inakuongezea wewe mzigo mrefu wa kuweza kufunga, kuweza kusogea. Kwa hiyo kwenye ile interview ya Fadlu mimi nikimsikiza, kila kitu ambacho Simba atakifanya kipo pale. Funga magoli, tawala mchezo, lakini hakikisha pia duka lako wewe umelifunga.